Mwanzo na mwisho. Hakuna wa kufanana na wewe Jehova. Tunakupenda. Tunakupenda. Maana ulitupenda tangu kale. Wewe unayevumilia mambo mengi, unayeyashuhudia katika maisha yetu, lakini unabaki kuwa mwaminifu kwetu. Unabaki kuwa mwema kwetu. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna wa kufanana na wewe. Karibu tuhudumie. Karibu seme nasi. Kwa jina la Yesu. Sema mwisho wetu. Sema mwisho wa maisha yetu. Sema nasi kuhusu habari zijazo za maisha yetu na familia zetu. Tunakuhitaji Bwana. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Naomba ukae. Mungu awabariki. Praise and worship. Kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na shule yetu. Shika daftari na kalamu. Tunajifunza namna ya kuijenga imani inayokuwa, imani inayoongezeka. Namna ya kuijenga imani inayokuwa. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 ni kitabu ambacho tunasimamia kupata ujumbe huu vizuri. Mstari wa 38, 39. Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Huyu mwandishi wa kitabu hiki alisema, lakini sisi hatuko miongoni mwa hao wanaosita, bali sisi ni moja ya watu wanaoamini imani inaweza kuokoa roho zetu. Imani ni sehemu ya maisha ya mcha Mungu. Huwezi kutenganisha kumcha Mungu na imani. Tunaishi maisha taraja ambayo hayako bayana kwa macho ya nyama haya, lakini imani inayafanya yale tunayotarajia yawe bayana. Yawe bayana. Tunapoishi kwa imani, imani yetu inasema maisha tuliyo nayo sasa si hayo ambayo Mungu ametukusudia, bali kuna maisha ya utukufu zaidi yaliyoko mbele yetu ambayo bado hatujaanza kuyaishi tukiwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo tunaishi tukitarajia kufanyika mambo mengine makubwa mbele yetu kuliko yale ambayo tunayaishi leo. Tunatarajia mambo yasiyoonekana, lakini imani iwe jicho la kuyaona, alafu tuishi kwa kuyasubiri, na kwa sababu ni hakika lazima yatatimia. Imani ni hakika, sio kubahatisha, ni hakika. Mtu anayeishi kwa imani habahatishi, bali yale anayoamini yatakuwa ni hakika kwake, na kwa sababu ni hakika lazima yawe. Amen. Kwa hiyo huwa mtu anapoongezeka, anapokuwa, imani inaongezeka, hata namna ya kuongea Mungu huwa anaweza kubadilisha kadri mtu anavyokuwa rohoni. Amen. Hebu tusome kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 3. Sasa nataka tuanze. Naomba nisikilize. Sasa ninaanza somo. Samueli ya kwanza sura ile ya 3. Sikiliza hapa.
Huyu Samueli, tunazungumza habari za Samueli. Samueli alikuwa mtoto. Na mimi hiki kitu napenda nikufundishe leo, kikae vizuri kwenye nafsi yako, kitakusaidia kwenye maisha yako. Samueli ya kwanza sura ya 3. Hebu tuanzie mstari ule wa kwanza. Nitasoma mpaka 11 kwa haraka kidogo. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri, yani ya waziwazi. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi mtoto Samueli, nani? Mtoto Samueli. Biblia inasema alikuwa kwenye hekalu amelala, Eli naye humo humo wamelala wote. Taa ya Mungu inawaka. Kumbuka Biblia inasema huyu ni mtoto. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana kaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hili neno amelishwa na Eli, si ndio eh? Haleluya. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Naomba niishie hapo. Unaanza kuona utoto ambavyo unaweza ukaleta shida kwenye maisha ya mtu kiroho. Mungu alikuwa anamuita Samueli, lakini Samueli anakwenda kuitika kwa Eli. Anafikiri Eli ndio kamuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Utoto wake ulikuwa umemfanya asijue sauti ya Mungu na sauti ya Eli. Alishindwa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya Eli. Yeye alijua sauti zote ni za Eli. Na unajua, kwa sababu walikuwa wamelala wote hekaluni, Samueli nafikiri kwenye akili ya kitoto alijua anayestahili kusikia sauti ya Mungu ni Eli peke yake. Mimi natakiwa nisikie tu kutoka kwa nani? Kwa Eli. Kwa matokeo ni kwamba baadaye kuitika kwa Mungu anaitika kwa nani? Kwa Eli. Mtu yoyote asiyekuwa rohoni, kwanza imani huwa inadumaa, lakini huwa ni shida kupambanua kujua sauti ya Mungu na sauti zingine. Matokeo unaweza kuwekeza imani kwenye sauti sio kwa ya Mungu, ukafikiri ndio nani? Ndio Mungu. Unanielewa ninachozungumza? Unaweza ukatumikia sauti nyingine, wewe ukafikiri hii sauti ndio ya Mungu, na matokeo utajikuta siku ukija kushtuka umepata hasara nyingi, au umefikishwa mbali sana, mahali ambako sasa kurudi tena kukaa vizuri na Mungu itakuchukua muda mrefu sana. Sasa ninazungumza namna ya kuijenga imani inayokuwa. Imani haiwezi kukua kwa mtu ambaye ni mtoto, hakui rohoni.
Spidi yako ya kukua katika ufahamu wa kumjua Mungu ndio itakuwa spidi ya kuamini kwako. Nilikufundisha siku ya kwanza nikasema, Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo nilisema kama mtoto mdogo, niliwaza kama mtoto mdogo, nilipokuwa mtu mzima nilibatilisha mambo ya kitoto. Maana yake nilianza kufanya mambo ya kiutu uzima. Alikuwa anazungumza mambo ya rohoni. Hey, sikiliza nikwambie, kuna kipindi nikakutana na vijana fulani, nikajua ni watoto rohoni tu. Wakasema kwamba Bwana Mungu ametuambia, Mungu amesema na sisi, Wajerumani wamechimbia dhahabu mahali fulani na ametuonyesha kabisa. Kwa hiyo tunapeleka watu wakachimbe hapo ili tupate hizo sijui rubi na zile shilingi za Mjerumani za zamani sijui kwenye mti fulani, na mti kabisa katuonyesha. Chimba miaka sijui mitatu sijui mingapi na kutoa hela watu wanachimba hamna. Nikamwambia hiyo kitu haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kukuonyesha vitu vya Wajerumani kukutajirisha wakati angeweza kufanya kitu utumie nguvu zako na akili zako kama neno la Mungu linavyosema. Maana kila utakachotia mkono wako kufanya nitakibariki. Lakini kuonyesha zilizowekwa tu ukaokote. Hii ni sawa sawa na kusema njoo nikuwekee mkono afu pate utajiri. Alafu umekaa hufanyi kitu chochote. Sisi tumepewa mamlaka ya kubariki kitu anachofanya mtu, lakini sio kubariki kichwa cha mtu. Kwa sababu Mungu alishakuumba masikio akakupa na pua na nywele na kila kitu. Sina kitu cha kubariki kichwa. Ninachobariki ni kile ambacho unafanya sawa sawa na neno la Mungu. Wewe njoo nikuwekee mkono kichwani upate utajiri, ni uongo. Ni uongo. Ni kuchanganya tu watu. Lakini ukweli utajiri uko kwenye mikono yako. Unachotia kufanya, chochote unachotia mikono yako kufanya, Mungu anakibariki, na si watumishi tunakuja kubariki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukuombea akili ili uweze kuboresha vitu vyako unavyotaka kufanya. Lakini siwezi kukuombea umekaa hapo nasema utatajirika, ni uongo. Ni uongo. Biblia inasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Nawezaje kubariki mtu ambaye Mungu akasema asile? Ukibarikiwa si unakula? Maana nitakuwa mimi na Mungu tunapingana, si ndio? Mungu anasema asiyefanya kazi afanye nini? Asile. Wewe haufanyi kazi, nataka nikubariki ili ufanikiwe, uwe na mafanikio, utajirike. Maana yake ni kinyume. Mungu anasema usile, mimi nasema afanye nini? Ale akiwa amekaa. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu hakuna. Amen. Hiyo kitu haipo. Hufanyi kazi, wewe ni mvivu, utakuwa maskini tu. Utakuwa maskini tu. Ukifanya kazi, ukatumia jitihada yako, mashetani wanakuja kukushambulia, na sisi tunaingilia kati, tunasema mashetani, achia huyu mtu. Achia na vitu vyake. Halo? Anasema nitabariki kapu lako la kukandia. Huna kapu, usitegemee kukanda. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa utoto unaweza kuzuia imani kukua, kwa sababu hapa alikuwa ameweka msingi wake wa imani kwa Eli badala ya kuweka msingi wake wa imani kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaweza akafanya vitu kwa kubadilisha namna ya kufanya. Nikutolee mfano mmoja kabla sijafika mbali. Kuna kitu nataka nizungumze leo. Nataka nikutengenezee mazingira ya ufahamu kwanza. Naona mwisho wa huduma ya Eliya anaitwa Elisha kupitia vazi la Eliya. Si ndio? Haleluya.
Eliya amekwenda amemfunika vazi. Afu Elisha anaacha shughuli zake, anaacha na ng'ombe aliyokuwa analima, anamfuata. Wamekwenda wamevuka mto Yordan. Eliya alitumia lile vazi kupiga maji, wakapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua amepitishwa, Elisha kapitishwa na vazi la Eliya kwenda ng'ambo ya Yordan. Eliya kanyakuliwa akamwacha kule ng'ambo ambako sio kwao. Na Elisha analazimika arudi kule walikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa ana vazi linalowavusha Yordan ni Eliya. Lakini bahati nzuri kwenye maombi aliyokuwa naomba, aliomba upako marudufu. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kwenye akili ya kibinadamu Elisha angetegemea awekewe mikono na nani? Na Eliya. Lakini cha ajabu sana, anapigwa chenga, anatupiwa nini? Vazi. Alafu anaondoka. Sikiliza nikwambie kitu. Anatakiwa Elisha arudi kwa manabii wenzake waliokuwa ng'ambo ya pili. Anarudije? Anakuja mtoni, anakuta maji yamejaa, akachukua vazi, hasemi Mungu wangu, asema uko wapi Mungu wa nani? Wa Eliya. Hivyo naelewa kwa nini? Msingi wa imani ya Elisha ulikuwa bado uko kwa nani? Kwa Eliya. Maana yake ameanza huduma bado kuna utoto na imani yake bado ya kitoto. Anafikiri Mungu hawezi kufanya kwake isipokuwa aunganishwe kwanza na nani? Na Eliya. Sikiliza nikwambie, hiyo sio kanuni ya kibibilia na sio kanuni ya kiroho. Mungu akisha kuita wewe, Mungu anataka wewe mwenyewe usimame mwenyewe. Mungu hana ushirika na mtu yeyote. Hapo ndio maana imani yako unapaswa kuikuza ikue. Na leo nitakufundisha vitu gani vinaweza kuikuza imani yako. Subiri kidogo. Hello? Na nataka nikuweke sawa kwanza. Kuna wengine wageni wanasema huyu naye ndo nani, au ndo tunamsikiaga redioni sijui. Wengine walijua labda watakuta msitu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Anakuja paka mto Yordan kwa sababu alipita na Elisha na Eliya. Na alitumia lile vazi, akasema uko wapi Mungu wa Eliya? Kwa hiyo akachukua lile vazi la Eliya kwa sababu ndilo linaloambatana na Mungu wake, akapiga maji. Maji kweli yakatii. Akapita. Si ndio? Si ndio? Lakini sikiliza nikwambie, Elisha alipoendelea sasa kufanya huduma zingine, Mungu akumruhusu atumie lile vazi la Eliya. Unakumbuka hiyo kitu? Hakuna sehemu nyingine na sijui lile lilichakaa au lilienda wapi, mimi sijui. Au lilipotea, mimi sijui. Lakini sikiliza nikwambie, Elisha akaanza kufanya miujiza. Nakumbuka muujiza wa kwanza alitumia chumvi akaponya ardhi iliyokuwa imejaa mauti, imebeba mauti, unakumbuka? Alafu anaendelea baadaye akatumia kijiti kuibua shoka iliyokuwa limezama kwenye nini? Kwenye maji. Hakutumia tena vazi la Eliya. Maana yake Mungu alibadilisha namna, staili, namna ya kuenda na nani? Na Elisha. Na ndio maana kama mtoto huelewi, haujakuwa, unaweza kufikiri kufanya namna ninavyoishi na wewe ukataka uishi, alafu uone matokeo maisha yako yawe kama ninavyoishi na vionekane vitu kama vya kwangu. No, wewe ni mwingine, umeitwa mwingine. Ukitulia Mungu atakwambia njia yako ni hii, mchepuo wako ni huu hapa. Sasa kadri unavyochelewa kuwa photocopy ya mtu, ndivyo ambavyo unachelewa kumuona Mungu. Kwa nini unaona mambo magumu mwingine ukimwambia anaona ni mepesi? Kwa nini unalia wakati mwingine akipita mtu mwingine akipita unakopitia hali atakuwa anacheka? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hujakuwa, uwezo wako wa kuamini upite vile unavyopitia. Na nataka nikwambie hivi, kama shetani amezoea kukuburuza juu ya vitu fulani, imani yako ikikua kwa viwango vya hivyo vitu kuwa vidogo, shetani hataleta hivyo vitu tena. Vinang'ang'ania kwa sababu shetani akipima uwezo wako wa imani anaona ni mdogo juu ya hivyo vitu ambavyo anavileta kwako. Hivi naongea mnaelewa kweli jamani?
Ngoja nirudie. Nasema hivi, imani yako, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Umesikia? Tukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, tutaweza kuambia mlima ung'oka ukatupe kule, na tukiamini itatokea hivyo. Si ndivyo Biblia inavyosema jamani? Yote yawezekana kwake aaminie. Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, Ibilisi anaweza kuendelea kukushikilia na kitu ambacho anajua imani yako haina uwezo wa kupambana na hicho kitu. Siku akigundua imani yako ni juu ya hicho anachokileta, atakiondoa, hatakileta tena. Sasa ukiona kimekushikilia kila wakati kinakujia, maana yake kina uwezo kuliko imani yako. Ndio Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi. Maana yake matukio yatakayokuwa yanatokea kwenye maisha yetu yatakuwa yanasababishwa na kiwango cha jinsi tunavyoamini. Sasa unajua kiwango cha kwanza cha Elisha cha kuamini, aliamini imani katika msingi wa vazi la Elia. Sasa Mungu anataka afanye mambo makubwa, anasema tupa pembeni hilo vazi. Usiamini vazi, niamini mimi. Tena vazi la Elia, amini mimi. Elisha akatupa vazi la Elia, akamwamini Mungu, ili imani ya Elisha msingi wake iwe kile anachosema Mungu kwenye maisha yake. Akaacha. Mungu akisema ni chumvi, anatumia chumvi, na hakutumia mara tatu chumvi, mara moja. Siku amekutana na tatizo la shoka kutumbukia mtoni, hakutafuta chumvi tena. Biblia inasema Roho wa Mungu akamwambia, imani ikamtuma achukue kijiti atumbukize kwenye maji, halafu shoka lielee, kijiti kishuke, kitu ambacho kwenye kanuni ya science inakataa. Kanuni ya maumbile inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Zungumze mambo matatu muhimu sana. Mambo matatu muhimu sana yatakayoikuza imani yako. Nafikiri haya yatakufaa. Mambo matatu muhimu yatakayoikuza imani yako. Unaweza kusema sasa inakuwaje? Inawezekanaje na mimi imani yangu ikakua? Mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Na hapa kuna shida. Wakristo wa leo hawasomi neno la Mungu kabisa. Hawasomi neno la Mungu. Basi okay, wewe unasoma basi. Lakini mimi naona nina shida ya kusoma neno la Mungu. Sisomi ipaswavyo nisome. Ni hata kusoma kwenye nakosoma sasa bado sijafikia kiwango ambacho Mungu anataka nisome. Sijui wewe. Lakini mimi naona tatizo kubwa la kanisa leo ni kutokujifunza neno la Mungu, ni kutokusoma neno la Mungu. Kuna watu wana madaftari wamejaza makabati. Na hata somo lililopita nikiuliza tulijifunza nini kabla ya imani inayokuwa, unaweza kupata watu wachache wanaweza kusema sasa hivi tu hapa 1 2 3 sema. Kwa nini unajua? Limepita tu basi, limepita. Hiyo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu pekee ndilo lenye nguvu kubwa kuliko vitu vingine ambavyo nitavizungumza kwa ajili ya kuikuza imani. Kitu cha kwanza kabisa, neno la Mungu pekee yake lina nguvu kubwa kuliko vingine ambavyo nitaviongea vingine, lakini neno la Mungu lina nguvu kubwa kuliko vitu vingine kwenye eneo la kuikuza imani ya muamini. Na hapo Ibilisi ndipo amewekeza nguvu zake kuzuia watu wasisome neno la Mungu.
Mwingine akisoma anasinzia, mwingine akisoma inakuwaje? Mtu akishika Biblia anaanza kupiga miayo. Na ndio maana unaweza kushangaa wakati wa sifa watu wanasimama, wanacheza, wanaruka ruka na nini, ukisema tu ni wakati wa neno. Hujafikiri ni kwa nini? Subiri hapa tuseme amina, ukitoka hapo umechangamka, unaweza kuona kimya. Hey, leteni mandazi, subiri nini? Subiri, hey. Lakini tujifunze neno. Alafu mtu anaona ni kawaida. No. Ni vita. Ibilisi anajua nini kiko ndani ya neno la Mungu. Anajua kwenye neno la Mungu kuna nini, likiingia moyoni mwako kitatokea nini. Anajua. Kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wa 32. Twende haraka kidogo sasa. Matendo ya Mitume 20:32. Biblia inasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Neno la Mungu linawajenga na kuwapa urithi. Neno la Mungu linajenga na kutupa nini? Urithi. Maana yake linatuingiza kwenye urithi wa wana wa Mungu katika vitu vyote ambavyo Mungu aliwaandalia watoto wake, watu wake wanaomwamini. Neno la Mungu ndio linatuingiza kwenye urithi. Na ndio maana ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 kwenye zile baraka anasema utakapoisikiliza sauti yangu kwa bidii na kufanya, baraka hizi zitakufuata. Anasema neno la Mungu kwanza lina kazi kubwa. Ya kwanza ni kutujenga, kutuondolea hofu, kutengeneza imani, kutujaza ujasiri. Neno la Mungu. Lakini haliishii hapo, linatuingiza kwenye urithi, kwa sababu Mungu huliangalia neno apate kulitimiza. Warumi 10 mstari wa 17 asema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. So unaijua hiyo? Warumi 10:17. Warumi 10:17 asema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Maana imani hukua kwa kujifunza neno la Mungu. Na hasa wafanyakazi ambao mnafanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili, usipokuwa makini huwezi kujifunza neno la Mungu. Ni wenye hekima tu ambao akiwa ofisini anakuwa na kabiblia kake kadogo. Akipata muda wenzake wako lunch time, yeye anatumia dakika hizo chache anasoma neno la Mungu na kumshukuru Mungu. Ni wachache wenye hekima hiyo. Vinginevyo unaweza kukuta tu kila wakati wewe uko na kazi. Nakutana na Biblia Jumapili. Usitegemee kukua kwenye imani. Usitegemee kabisa. Usitegemee kabisa. Wakolosai sura ya 3, Paulo anazungumza tena kitu hiki kizuri sana. Nisome mstari wa 16 na wa 17. Hapa anashauri. Huu ni ushauri. Anasema mstari wa 16 anasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana, yani hilo neno, na kuonyana kwa hilo neno, lakini pia na kwa zaburi. Zaburi ni neno la Mungu pia. Anasema na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mstari wa 17. Na kila mfanyalo, anaanza kwa neno. Umesikia? Anaanza na nini? Kila mfanyalo, anaanza na nini? Kwa neno. Alafu anafuata vitu vingine, anasema kwa neno au kwa tendo, lakini anatangulia kwa neno. Huu ulikuwa ni ushauri wa Paulo. Watu walikuwa wamepuuza kujifunza neno la Mungu, wakaingia kwenye mambo fulani mengi mengi, biashara na vitu kadha wa kadha. Akawaambia neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyoni.
Tena anasema kwa hekima yote mkifundishana na kuonyana. Lakini mstari wa 17 anasema na kila mfanyalo kwa neno. Anaanza kwanza kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yote. Neno. Tofauti ya imani kati ya mtu na mtu haiwezi kuletwa kwa mambo mengine isipokuwa tofauti yetu inatokana na wingi wa neno lililojaa ndani ya mtu. Haina maana kwamba unakumbuka, unajua hata waombaji wakati mwingine wanakoseaga. Unakuta badala ya kuomba yeye anafanyaje? Anasema Bwana ulisema niite nami nitakuitika. Ulisema, ulisema, ulisema. Neno la Mungu halitumiwi kwa namna hiyo. Sasa unaweza kushangaa haupati majibu ingawa umetaja nini? Neno linaloweza kuzaa matunda ni lile ambalo linakuja kwa wakati, linaibuliwa na Roho Mtakatifu ili kulisimamia hilo, kuwekeza imani yako kwenye msingi wa hilo neno. Lakini sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu umenipenda, niite nami nitakuitika. Unasema hakuna yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ukafikiri ndio umeomba katika neno. Haitokani na nguvu ya imani. Hapo tu ni kama unaimba, lakini inawezekana sio neno la wakati. Hapo umeimba tu na unashangaa, mbona nimeomba katika neno lakini majibu hamna. Sikiliza, neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi mioyoni mwetu, ili ikifika majira Mungu achague ni lipi anataka kulitumia kwa wakati, lakini sio kuimba. Unakuwa umeclaim maandiko unayataja, hey, unajua Bwana umesema, hey, Bwana umesema, ile umesema, umesema, umesema. Alafu sasa hamna matokeo. Kwa nini? Kwa sababu yanatajwa hayo maneno lakini si katika imani. Lakini pia anataja maneno mengi ambayo yaliyo mengi si ya wakati. Unayataja kwa sababu unayafahamu. Mungu anaweza akasema na wewe leo, utasimama na mimi kupitia Yeremia, sawa, sura ya pili, anakupa na mstari, unasoma ule mstari, unautafakari, alafu unaanza kuomba kwa sababu Mungu akasema. Unajikita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukasoma neno la Mungu alafu kaanza kuomba yale ambayo Mungu Roho Mtakatifu hajakusukuma kuyasimamia kuomba hayo. Unaomba hewa. Kwa sababu Mungu kama atakufundisha nataka kuponya, alafu kuletea andiko labda lisema mimi ndimi Bwana nikuponyaye, lazima usimame kwenye hilo, tafakari hilo, alafu omba katika hilo. Baadaye Bwana Yesu asifiwe sana. Unasimama kusubiri kama hilo neno litoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu lazima ajibu hapo. Lakini kiweka na lingine na lile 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 lingine. Namna hiyo sio kulijua neno, kwa sababu hilo neno linakuwa limekaliliwa, sio la wakati. Na unaweza ukawa unaomba kupitia neno ambalo sio la wakati, ila unalifahamu na lisikuletee majibu. Sasa sina maana msitumie maandiko na kufundisha msingi wa imani jamani. Nafundisha imani. Nafundisha nini? Imani. Sikiliza. Ngoja kama nakumbuka kitu hapa. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza nasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Neno la Mungu limemjia Ibrahimu kwenye nini? Kwenye njozi, kwenye ndoto. Sawa? Neno limemjia likisema usiogope. Anasema usiogope. Likamjia Abraham katika njozi likisema usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ngao yako na thawabu, thawabu ni baraka. Umesikia? Sasa akaanza kuongea huku chini, anasema hivi, Abraham akasema, Bwana Mungu utanipa nini? Sasa unaona amezungumza juu ya baraka na Ibrahimu anasimamia kwenye hilo neno kwamba unasema mimi wewe ni baraka yangu, utanipa nini? Anasimamia kwenye msingi wa lile neno ambalo Mungu amefanya nini? Amelisema. Na aliyeanzisha ni nani? Ni Mungu. Sasa haina maana usitumie, kwa sababu hapa watu wanachanganyikiwaga kwa urahisi. Sikusema usitumie neno la Mungu. Tulia ukitaka kujikita kufanya jambo la kiimani, tulia upate neno la wakati la kusimamia. Usimame katika hilo. Amen. Sasa unaweza kawa unataja mambo mengine mengine, lakini wewe una neno la msingi. Neno la msingi. Sasa hapa ukiendelea kusoma, alikuwa anadai mtoto. Sema wewe unaniambia utanibariki, mimi sina mrithi, sina mtoto. Anasema wewe ni baraka yangu. Baraka yangu vipi? Unaona, anasimama kutoa hoja zenye nguvu kupitia neno. Hajaenda kwenye mambo mengine. Nyuma huku Ibrahimu alikuwa na Mungu alikuwa anaongelea kwamba toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako na nini. Hakuleta yale uliniambia nitoke huku na nini. Anasema mimi umesema wewe ni baraka yangu, lakini mimi sina mtoto. Omba Mungu akupe kukufundisha neno la wakati, hasa unapokuwa na maombi binafsi. Acha haya tunayoomba ya pamoja ya kanisa. Tunaweza tukaorodhesha kweli, tukaandika kwenye ombi hili tusimamie hivi, tusimamie, kwa sababu ni kanisa. Lakini unapokuwa na agenda yako binafsi, unautafuta uso wa Mungu, kitu cha kwanza tulia, Roho wa Mungu akupe neno la wakati. So maombi ya mtu binafsi na maombi ya kikundi ya kanisa ni vitu viwili tofauti. So kuna agenda zingine serious kwa ajili ya mtu tu. Unasikia kuna mahali lazima usimame uombe mwenyewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipayuke. Weka msingi wa maombi yako kwenye neno na imani yako jikite hapo. Mungu lazima ajibu. Tuondoke hapo, tuende mbele kidogo. Walawi sura ya 26. Rudi nyuma kidogo. Walawi 26. Tutasoma mstari wa 3, kuanzia wa 3 mpaka wa 12, tuende haraka kidogo. Anasema hivi: kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Manake ukilisikia neno langu kulifanya sawa sawa na ninavyoagiza, anasema nitaruhusu mvua na mazao yatazaa, mashamba yenu yatazaa. Lakini anatokana na lile neno. Mstari wa 6, niruke kidogo. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nami nitawamfukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Lakini kwanza msikie neno. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia nyingine nyumbani. Lakini unaona anasema kama mtalisikiliza neno langu kutii na kulifanya.
Na watu wanawaza maswali, mbona sasa sisi huwa tunaandika maneno? Wewe jiulize, umewahi kupangilia maandiko mengi ukaomba mangapi umejibiwa kupitia hayo maandiko yote uliyokuwa umeyajaza? Utagundua kitu hapo. Unajua Mungu Bwana anatembea kwenye kanuni. Ukifanya kitu ambacho hajaelekeza unakuta hupati kitu kabisa. Unafanya mwenyewe. Sasa kuna maombi ambayo tunaweza tukaomba wenyewe kama wenyewe, kwa sababu ni tabia ya watoto wa Mungu kusema na baba yao. Na kuna maombi ambayo yako kwenye mazingira fulani, nyakati fulani, agenda yenye nguvu. Lazima msingi wako uwe neno. Lazima kuwe na neno la wakati, na Mungu anafanya. Kwa hiyo matokeo makubwa ya imani yaliyotendeka kule Misri, kwa mfano kipindi kile cha Musa, alikuwa anategemea ile fimbo, yalimjengea mazingira ya kufanya imani yake iwe kubwa, ikakua. Lakini alikuwa anategemea fimbo wakati huo. Baada ya kuona Musa amepevuka na anaendelea kuamini, Mungu alisema neno. Leo nataka nikushtue kidogo. Alisema neno. Kitabu cha Kutoka sura 34. Neno. Neno peke yake linaweza kukuza imani ya mtu ikawa kubwa, ikafanya mambo makubwa. Usipuuze kujifunza neno la Mungu. Lijaze ndani yako. Katika mwendelezo wa huduma ya Musa kuna mambo makubwa alianza kuyafanya, lakini msingi wa imani ulianza kujengwa kwenye fimbo. Baadaye Mungu akahamisha imani yake kwenye neno na akasema, sikiliza sasa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari kuanzia wa 8. Anasema hivi: Musa akafanya haraka akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Haya yalikuwa ni maombi ya Musa. Sikiliza sasa. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nikutendalo. Liangalie neno hili, anaendelea kumsisitiza, ninalo kuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhivi na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Niishie hapo. Anasema fikiria, amewavusha bahari ya Shamu, maji ya mto Naili yamegeuka kuwa damu, ameleta vyura na mainzi na nzige sijui na nini. Lakini sasa anasema na Musa kitu kingine. Anaona ile yote sio miujiza mikubwa. Anasema, Musa sikiliza, nafanya agano na wewe, nitafanya miujiza mikubwa ambayo haijawahi kutokea kwenye taifa lolote. Anasema na watu wote wataona na watasikia, ila usifanye agano na wenyeji wa wale utakaoishi nao, maana naenda kuwatoa katikati yako. Usifanye agano nao, lakini nakwenda kufanya miujiza mikubwa ya ajabu. Sasa unajua, wakati Mungu anamwambia Musa aitumie ile fimbo, hakukita hili neno kwa nguvu la miujiza kwamba ni miujiza. Imani ya Musa isingejikita kwenye muujiza. Imani ya Musa ilikuwa imejikita kwenye pigano, kwenye vita kati yake na nani? Na Farao. Maana alimjua Farao alivyo hatari. Lakini sasa sikiliza, ametoka pale, kuna majeshi mengine Wahivi wa Yebusi wanatakiwa waondoke katika nchi. Akasema ninakwenda kufanya miujiza mikubwa. Nataka nikwambie hivi, baada ya neno hili Musa hakuamini, hakuomba mambo madogo madogo. Hakuamini tena imani yenye msingi ya kufanya vitu vidogo vidogo. Alianza kuamini juu ya mambo yasiyowezekana. Alianza kuamini juu ya mambo ambayo si ya kawaida. Ndio ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 16 anakutana na kina Kora, wanaanza kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameweka chetezo nao wametoa vyetezo vyao, wanasema hamna, kwani Musa tu ndiye Musa anasimama anasema hivi, katika jambo hili mtajua ni nani ameitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma nyumbani sura ya 16. Akawaambia mtajua nani aliye. Na walipoingia kwenye ile mashine akasema, Mungu sikiliza, ninataka ufanye jambo jipya ambalo halijawahi kutokea hapa duniani. Tena akasema hivi, akaamini akasema ardhi ifunguke. Si ndio jamani eh? Ngoja niisome bwana. Niisome. Anzia pale. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakuniita mimi. Lakini sikiliza mstari wa 30, Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba hawa wamemdharau Bwana, hawajamdharau Musa. Musa katulia. Sawa eh? Katulia. Kasema hawa watu, anaamini hawa watu wakifa kifo cha kawaida tu, wanachokufa watu wengine na kupatilizwa kama watu wengine, takuwa mimi sijaitwa. Lakini ikiwa leo ardhi itafunguka, halafu washukie hadi shimoni wakiwa hai, sema mtajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ardhi ilifanyaje? Hayo hakuyafanya Misri. Hakufanya kule Misri. Alikuwa anatupa fimbo kama akiambia piga maji, anapiga maji. Maji yanatokea kutokana na kile Mungu amesema kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwaambia kwamba chukua mavumbi haya rusha ili wawe chawa, anachukua mavumbi anarusha kwa sababu Mungu akasema watakuwa chawa. Kwa hiyo anajua kabisa nikiarusha hivi kutakuwa chawa kwa sababu Mungu akasema. Lakini hapa imani imekuwa, anasema mwenyewe kwamba ardhi ifunguke, halafu washuke wakiwa hai, halafu iwafunike. Ardhi inafunguka. Kwa Mkristo wa kawaida akisema sasa ngoja kwanza unashindana na wenzako. Ardhi isipofunguka je? Huku utasikia kuna sema hivi, ardhi isipofunguka je? Sasa unajitapa hivyo, ardhi isipofunguka, watakuonyesha kazi wenzako. Kwanza wenzako ni wengi, wewe uko peke yako. Sasa ardhi isipofunguka, anashindana mwenyewe kule na, lakini hakuna, alishaambiwa nitafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida, nitafanya jambo jipya, nitafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida ambayo haijawahi kufanywa kwenye taifa lolote. Kwa hiyo anasimama anasema, Mungu alisema nitafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Sasa ardhi ifunguke na hawa watu watumbukie wakiwa hai, wakishatumbukia ardhi iwafunike. Ilifanyaje? Kwa nini? Kwa sababu Mungu kasema. Kwani pale Mungu alisema? Musa aliamini Mungu alisema nitafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Sasa nataka utokee muujiza huu, ardhi ifanye nini? Ifunguke. Hawa watu watumbukie ndani, halafu iwafunike. Mungu alisema nitafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida, na utaka huu. Nimeamini kile alichosema Mungu, na itatokea, na ikatokea. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine linaloweza kukuza maombi ni kukuza imani ni maombi.
Maombi, twende haraka kidogo. Maombi. Maombi hukuza imani. Mtu anayeomba imani yake hukua na kuongezeka haraka kuliko asiyeomba, kwa sababu maombi hutengeneza nguvu ya kuamini, kwa sababu maombi huwa yanatembea na matokeo. Yale majibu yanapotokea, mtu anapojibiwa yale maombi, imani ya mtu huwa inafanya nini? Inakuwa, inaongezeka. Kwa hiyo mtu anapoendelea kuomba, akiomba, Mungu akijibu, imani haiwezi kubaki pale tena. Siku nyingine akisimama kuomba jambo lingine, ana ushuhuda wa jambo lile la kwanza. Ndio maana unaona kwamba Yesu alikuwa anawaambia, je, hamkumbuki wale samaki na ile mikate? Alikuwa anawakumbusha miujiza ya kwanza ili kutengeneza muujiza mwingine. Kwa hiyo kadri mtu anavyoomba na Mungu anajibu, imani yake inaongezeka kuwa kubwa zaidi kesho anaposimama tena kuomba juu ya jambo lingine. Kwa hiyo imani yake inaendelea kukua. Kuombewa hakukuzi imani ya anayeombewa. Kuombewa kunakuza imani ya muombeaji. Mimi unapokuja hapa nikuombee, nikiweka mkono wangu tumboni ukapona. Mtu mwingine akileta tumbo lake tena anasema, jana tu tumbo la yule lilipona. Tena unaweza kushangaa, naanza kukusimulia kwamba unajua tumbo kama hili kuna mwingine alikuja juzi. Alafu usifikiri mimi nakutengenezea tu wewe uamini, ili nikiweka mkono naunganisha imani yangu na ya juzi. Alafu na wewe nakutengenezea mazingira. Naweka mkono kama mwenzangu ameniambia mwenzangu alipona, basi na mimi leo nafanya nini? Napona. Lakini mimi kwanza ninaamini kwa sababu nilipoomba Mungu alifanya jana. Sasa kilichokuja leo hiki nakiona cha kawaida tu. Sasa mbona jana? Mbona juzi? Kwa kadri matukio mengi yanavyoendelea kukaa kwenye kumbukumbu za mtu anayeomba, ndivyo ambavyo imani yake inazidi kuwa kubwa zaidi siku hadi siku. Kwa hiyo omba. Kuomba nako nalo ni tatizo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha yale maombi ya kusubiri daladala yuko nje au bodaboda yuko nje. Katika jina Yesu, leteni daladala, leteni bodaboda kwa jina la Yesu, ushindwe, leteni bajaji. Sio hayo. Omba kwa imani. Omba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba kwa imani. Haleluya. Luka sura ile ya 22 mstari wa 31 mpaka 34. Luka 22. Biblia inasema hapa Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake akisema, Petro, shetani ametaka wapepete kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe imani yako isitindike, ili uwaimarishe ndugu zako. Omba. Ukiomba imani inakuwa. Sasa anasema mimi nakuombea imani yako isitindike, ili uwaimarishe ndugu zako. Alianza kuambia vitu vingine hapa, baadaye akaanza kuzungumza nao. Anasema hivi, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Kwa hiyo hapa Yesu aliombea imani ya Petro. Asema nimekuombea wewe imani yako isitindike. Anasema nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Yaani tu nimekuombea, nasema imani yako isitindike, leo wanaanza kusema, oh, unajua mimi. Nasema wewe acha imani bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanikana wewe tu acha nikuombee. Lakini habari ya kusema kwamba oh, tayari kufa, sijui mimi niko tayari hata kwenda gerezani, hayo yaache. Mimi tu ngoja nikuombee tu imani yako isitindike. Hivyo vingine viache. Maana wewe kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu, baadaye atawika. Kwa bado kaimani kako kanahitaji kuombewa, wewe unyamaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maombi huondoa hofu.
Maombi huongeza ujasiri. Kwa hiyo mtu anayeomba imani yake lazima inaongezeka. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4, tunaona wanafunzi walipotishwa na watawala, walichofanya waliomba. Biblia inasema waliomba. Walipokuwa wameomba mahali pale pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Andika Matendo sura ya 4 mstari wa 27 31. Lakini pia jambo lingine la tatu, imani hukuzwa kwa mazoezi. Imani ili ikue inahitaji mazoezi ya vitendo. Jaribu na uthubutu kuitumia imani yako kwanza kabla hujakimbia kutafuta msaada kwa mtu mwingine. Tumia kwanza imani yako. Pindi linapotokea jambo la kutatanisha, jambo ambalo si la kawaida, anza kwanza na imani yako kwanza kabla hujafikiri watu wengine kukusaidia. Kwa sababu imani yako kama itakuwa inahitaji tu msaada wa watu wengine kila siku, haiwezi kukua, kwa sababu imani hukuzwa kwa kuzoezwa, kwa kufanyiwa mazoezi, kwa utendaji. Kadri unavyoipeleka kwenye utendaji kazi, ndivyo imani inaendelea kukua na kuongezeka, kukua na kuongezeka. Wakristo wengi huwa hawako tayari kuomba. Yaani tu kitoka kidogo tu, hey, mchungaji, mzee wa kanisa, huku tumbo limeshika. Hebu tulia kwanza, omba. Sawa jamani, eh? Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukimsikiza kwenye simu, hey, Mungu nisaidie, hey, Mungu nisaidie, hey, mchungaji, omba haraka, hey, Mungu nisaidie. Sasa imani yako haiwezi kukua. Kati vitu vingine Mungu anavileta, anasema jaribu haliwezi kuja kubwa kuliko uwezavyo kustahimili. Litakuja la kawaida ili uweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akilileta, maana yake lina eneo fulani ambalo ni saizi yako. Unaweza kupambana, ukapambana kwenye eneo fulani. Baadaye ukiona sasa hapa maji ni marefu, unasema sasa nisaidieni jamani, maana yako shingoni. Wanakusaidia watu wengine. Lakini sio tu kikitoka, hey, bye mchungaji, nani mzee wa kanisa? Hapana. Amen. Tafuta kusimama kwa imani ili imani yako ikue. Jaribu kupambana kwanza mwenyewe. Haleluya. Imani inayotumiwa mara kwa mara katika mapito ya hali tofauti na mazingira tofauti huwa inakuwa haraka kuliko ile iliyokaa tu. Imekaa tu. Huwezi kukua. Mazoezi ya imani hufanywa kwa kusema pia. Maana unaweza kusema sasa nafanyaje mazoezi? Wakati unakutana na mazingira fulani, mazingira yenye utatanishi, mazingira magumu, jifunze kutamka maneno ya imani. Kama Musa hapa alikuwa anatamka maneno, ikiwa ardhi itafunguka, hao watu wadumbukie, alafu iwafukie. Alikuwa anatamka imani, sio mimi naamini. Ndugu, tumwamini Mungu. Mimi naamini. Sasa unaaminije? Imani kama haisemi huwa imepaki, haiwezi kuleta moto. Ule moto wa imani huwa unalipuliwa kwa kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu ya imani huwa inasukumwa na maneno ambayo mtu anayatamka kwa imani. Sio ile tu umekaa unasema ndio. Hapa ndugu tuombe hiki kidonda kitapona. Mimi naamini kwamba kitapona. Naamini. Haikiwezi kupona kama hujakitamkia. Na hauwezi kusema huna imani wakati hujatamka ishindikane. Ni kama jijengea ukuta mwenyewe. Lazima utamke. Na mimi nataka niseme hivi, wakati mwingine unaweza kujaribiwa, unaweza kutamka lakini jambo liko vile vile. Unatamka liko pale pale. Tamka liko pale pale. Usiruhusu imani yako isikilize sauti za kushindwa. Endelea kuamini. Nakumbuka siku moja nilikuwa naombea mtu mmoja, tena mapepo tu. Omba kwa jina toka, tuache tulale sisi. Toka. Nasema hutuwezi. Toka kwa jina la Yesu. Nasema leo tutakuaibisha leo. We, leo tunakuaibisha. Unasikia? Umezoea kuwatoa wengine, lakini sisi leo tunakuaibisha. Umesikia?
Sasa utasikiliza ipi? Utachagua mwenyewe. Ili imani yako ifanye kazi, chagua utakayemsikiliza. Biblia imeniambia kwamba, sikiliza, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachowadhuru. Imesema hivyo. Yenyewe anasemaje? Anasema leo tunakuaibisha, hutuwezi, umetoa wengine, lakini haijachagua ni wapi ambao nawakanyaga. Halafu Biblia inasema Mungu amenipa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, haijawaacha hao. Hilo neno linasema wote pamoja na hao nao pambana nao, lazima waondoke. Hiyo ndio sauti nayoisikiliza, sio ya kwao. Mwenye kuku kakupa kuchinja, kakupa na kisu. Alafu kuku jogoo anasema hunichinji wewe, hunichinji. Na kisu umepewa na jogoo na yenyewe nayo imepewa. Anasema nakuchinja tu, sikusikilizi, si ndio? Wewe unasikiliza jogoo kakata, jogoo kasema siwezi. Wewe vipi? Akili yako ikoje? Fanya kile ulichotumwa kufanya. Ndio maana naona kuku analia, watu wanachinja tu, analia watu wanachinja, si ndio? Hawasikilizi ile, wangesikiliza kuku kalia sana jamani. Tusingekula nyama. Mbona kuku akilia wewe unakanyaga na miguu na mabao unakanyaga bado unachinja. Sasa eti vitu vingine unashindwa kuamini. Imani hukuzwa kwa matendo. Unaweza kusikia kelele za mashindano unapotaka kuamini kwenye eneo fulani. Usisikilize. Nimesema imani hukuzwa kwa kusikia neno. Sikiliza Mungu anasema nini juu ya hicho unachokiamini kinakwenda kutokea leo. Jikite hapo imani yako. Unamsikiliza jogoo aliyeambiwa uchinje. Hii oh, kasema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utamke. Haleluya. Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 13 anasema tunalo neno lile lile la imani ambalo linasema naliamini nalinena. Na sisi kwa sababu tunaamini tunafanyaje? Tunanena, maana yake tunasema. Sasa haina maana kwamba vile utakavyokuwa unavisemesha kwa imani vyenyewe haviwezi kusema, na vyenyewe vinafanya nini? Na vyenyewe vinasema. Shida inakuwa hapo, unasikiliza nani? Umesema neno la nani? Kwa sababu wenzako nao watasema, maadui zako watasema, kile unachopambana nacho kitasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Mstari wa 16, kitabu hiki nimesoma hiyo mstari wa 13. Mstari wa 16 Korinto ya pili sura ya 4 mstari wa 16. Yes. Sura ya 4 mstari wa 16 wa 18 anasema hivi: kwa hiyo hatulegei. Hapa amesema tuamini, twanena. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana yake nini? Hapa Paulo alikuwa anafundisha nini juu ya imani? Anasema tunaamini, tunasema, lakini ukiangalia mwili wakati mwingine wenyewe unafanya nini? Unasema kuchakaa, unazungumza sauti ya kuchakaa, unazungumza sauti ya kuumia, unazungumza sauti ya kuugua. Lakini anasema kwamba tunaamini na tunanena, si ndio jamani? Lakini anasema kwenye utu wa nje, utu wa nje unaweza ukawa unasema kingine tofauti na unachosema wewe. Usisikilize. Usisikilize. Unaweza kuwa unaombea mtu jicho linauma, ukianza kuomba ndio jicho linatoka nje kabisa. Si lilikuwa tu linauma kawaida, labda jekundu. Sasa ukianza kuomba ndio linatoka kabisa, unaliona linaanza kuning'inia. Na yeye anakuambiaje? Yaani ulivyoanza kuomba ndio maumivu yamezidi, yamezidi. Mtumishi, ulivyoanza kuomba yamezidi sana. Si ndio? Sasa unasikiliza ipi? Anasema tunaamini na tunanena. Alafu anasema Tunaposema haina maana utu wetu wa nje umekaa vizuri au hali ya nje inaonekana iko vizuri. Anasema utu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Maana utu wa ndani ndio wenye nguvu ya kusema kikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana. Ukitaka kuamini na Mungu afanye, usiangalie vinavyoonekana, angalia visivyoonekana. Kwa sababu imani ina nguvu katika vitu visivyoonekana, lakini imani ni dhaifu sana ikiangalia vitu vinavyoonekana. Nimezungumza, mmeelewa kitu hiki? Sikiliza nikwambie. Unapokuwa na kidonda, umefunga bandage, alafu kaanza kuamini kidonda kipone, kidonda kitaanza kutoa damu. Sasa ukiangalia inayoonekana, imani yako inakufa. Mimi najua naongea na wanafunzi, sijui kama mnanielewa sasa. Mimi najua niko shule hapa. Unajua hapa ndo namaliza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kitu ninachozungumza na wewe, siku ikitokea utasikia kinapiga kelele, mchungaji alisema hivi. Usifikiri napoteza. Unapoanza kuomba, kidonda kilikuwa kitoi damu. Sasa unaanza kuomba, unaanza kuona damu imesimama. Sasa utaangalia neno la imani uliloinuka nalo au utaangalia damu? Ukiangalia damu, imani yako inakufa. Unaanza kuombea mtu alikuwa yuko kawaida tu, ana homa ya kawaida, sasa ndo anazimia, anapotea kabisa. Hata ukimgusa anakuwa baridi, anapumua kwa mbali. Lakini ulipokuwa unaanza kumwombea, ulikuwa unaongea naye, unajua kwa nasikia mbavu, si nasikia na kichwa kinaniuma. Ukisema Baba katika jina la Yesu ti, alafu anapoteza fahamu, hayupo. Utaangalia macho aliyogeuza au utasikiliza neno ambalo lina nguvu ya kumfanya huyu mtu ainuke? Wewe utachagua. Ukichagua kuangalia anavyokuja kuja miguu na mate na kutoa midomo na jicho aliloligeuza, imani yako imekufa. Maana utakapoanza kusema neno la imani, vile unavyotaka kuamini juu yake vitaanza na vyenyewe kusema. Ndio anasema tusiviangalie visivyo vinavyoonekana, tuviangalie visivyoonekana tukitaka kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Una tatizo kazini, alafu unaingia kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu, nasikia watu wananiinukia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukimaliza, asante Bwana, tengeneza amani, tengeneza amani kazini kwangu kwa jina la Yesu, amen. Atafika asubuhi ofisini, unaingia, anambia tuna kikao kinakuhusu wewe. Umesikia? Jina la Yesu, niliomba jana usiku. Si niliomba jana usiku jina la Yesu. Niliomba amani. Mwambia fanya haraka, weka chukua mafaili yako, njoo haraka. Haraka sana, tuna haraka. Usitupotezee muda wewe. Njoo haraka kwenye kikao. Umesikia? Okay. Unachagua, unasikiliza ya jana usiku ulikuwa unaitwanga peke yako au hii inayoonekana? Hii inaonekana sasa. Sasa alafu boss anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika pale anakuuliza, unanishawishi vipi nisikufukuze kazi? Jana niliomba, halafu nikasimamia na neno, mahali popote mtakapokanyaga nyayo zenu pamekuwa kwenu. Leo unaniambia habari, unanishawishije mimi nisikufukuze kazi? Sijui kama naongea vitu mnaelewa, lakini kesho mimi nakwambia kesho utaelewa. Unaweza usijue ninachokijenga leo, lakini kesho utakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa okay, kwa sababu umeamini ukasema, na vile navyo ambavyo umeamini juu yake na vyenyewe lazima vifanye nini? Viongee kuipima imani yako. Na vyenyewe vitasema ili kupambanisha neno lako na Mungu wako, alafu na neno lao.
Alafu uone neno lipi litakuwa na nguvu. Kwa sababu Musa alipobwaga fimbo, wachawi nao walifanya nini? Walibwaga fimbo. Sio kwamba wao walinyamaza, no. Waliporusha mavumbi nao walifanya nini? Walirusha. Lazima imani ishindane, ishinde, ili ajulikane Mungu wa kweli. Lakini mwenye kuilinda na kuisimama isimame ni mtu anayeamini mwenyewe, ni muamini. Ndio maana Paulo anasema naimaliza safari yangu, lakini imani nimeifanya nini? Nimeilinda. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namaliza ujumbe wangu sasa. Sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorinto hiyo hiyo ya pili sura ya 6. Tusome mstari wa 9 na wa 10 tumalize. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Mstari wa 9 anasema hivi: kama wasiojulikana, sikiliza vizuri hapa, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Yaani maisha ya imani kwa macho ya nyama yanaonekana hauna kitu, kama mtu anayekufa hivi. Unajua mazingira ulionayo, kuna watu hapa wanapita kwenye mazingira fulani hawaamini kama kesho tena watakuwa hai wanaishi. Wengine hawaamini kama tena hata majumbani kwao watakuwepo kesho, hata hapo wanapoishi watakuwepo. Hawaamini. Yaani hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia ya leo yao ilivyo. Kuna wengine hapa wako hapa wanafikiri kabisa kwamba mwakani Januari watoto wao hata hawataenda shule. Hapa wanaona kwamba watoto wao Januari hawawezi kwenda shule. Kwa nini? Kwa sababu hakuna fedha na hawaoni kitu cha kufanya wapate fedha hiyo kwa ajili ya ada za watoto wao. Neno la Mungu linasemaje? Angalia Ayubu. Ayubu sura ya 22 mstari 1, 2, 3. Sikiliza mstari wa 22. Kwanza nianze mstari wa 21 mpaka ule 25. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Sio kwamba kwa sababu unacho leo, lakini anasema mema yatakuja baada ya kumjua sana nani? Mungu. Halafu anasema uyapokee tafadhali mafundisho, mafunzo, mafundisho yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Anasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, yani zifukie, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Alafu anasema naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Maana yake wakati hauna fedha leo, maana yake fedha yako imechimbiwa mchangani. Abaki Mungu kuwa fedha, kwa sababu yeye fedha yake haiwezi kuchimbiwa mchangani. Ya kwako inaweza kazikwa ukaifukia, lakini ukimwamini Mungu anasema yeye anabaki kuwa fedha na dhahabu ambayo hakuna anayeweza kuifukia. Maana yake anaweza kuitoa mahali popote, kwa sababu za kwake ziko kila mahali na ziko kwa mtu yoyote. Anaweza kuileta mtu ambaye hata haabudu Mungu wa kwako, anaweza kuwa anaabudu tu miungu. Anasema ya kwako ifiche kwenye mchanga na dhahabu yako iweke kwenye mchanga. Manake usitegemee ile ulionayo, tegemea yeye Mungu kuwa ndiyo fedha, kuwa ndiyo hazina. Anaweza kufanya chochote kwa njia yoyote, ikatokea ada akalipa kwa niaba yako. Lakini hayo ni maisha ya imani. Halo, ni maisha ya imani. Naomba funga vitu vyako. Naomba funga vitu vyako, muda unaniambia basi. Ninajua kila mtu ana ndoto kwa ajili ya maisha yake ya kesho. Lakini mazingira unayopitia leo yanaikataa hiyo ndoto yako ya kesho. Moyo wako unaona ingekuwa afadhali kuwa mtu wa aina fulani, na ndivyo unavyotamani. Lakini mazingira ulio nayo sasa leo ninapoongea na wewe yanakukatalia siku zote. Hiyo ni sauti tu ambayo haina ukweli wowote na sio ya kuisikiliza. Sauti ya kweli ya kuisikiliza, neno ambalo unapaswa ulisikilize, ni kile Mungu anaongea kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umejaribu sana kufanya kila njia na kila jitihada, unaona mambo hayaendi kama ambavyo ulikuwa unategemea. Wakati mwingine tunafanya, tunataka mambo fulani yatokee, wakati sio majira ya Mungu kutokea hicho kitu. Hiyo nayo isikuvunje moyo. Tabia ya Mungu huwa hana taarifa ya wazi kwa mtu kwamba kesho nakufanyia kitu fulani, kwa sababu ya udhaifu wa moyo wa mwanadamu. Unaweza ukajikwaa, lakini pia unaweza kuongea siri ambayo maadui wakishaipata watavuruga mpango ambao Mungu alimekusudia juu yako. Kumbuka Yusufu alipoongea juu ya ndoto yake kwa ndugu zake. Kwa hiyo Mungu mara nyingi huwa anatembea kwa usiri. Ndio maana Biblia inasema siri ya Bwana ni kwao wamchao. Kuna siri ambazo Mungu hawezi kuzisema waziwazi, na hasa tunapopita kwenye mazingira magumu. Hata kama angesema usingeamini. Kumbuka Mungu aliposema habari ya kuzaa kina Sara na Ibrahimu walicheka. Kwa nini walicheka? Sababu waliangalia matumbo yao na viuno vyao, muonekano ya maisha yao na hali za miili yao ulikuwa unasema kingine na anachosema Mungu tofauti na inachosema maumbile. Chagua kuisikiliza sauti ya Mungu kuliko vile unavyoviona, kwa sababu ukiamini inawezekana. Hebu nyosha mikono yako juu. Praise and worship. Hebu rudini kule chini, nahisi kuna kitu mnahitaji. Jesus. Nataka siku ya leo kila mtu aamini juu ya jambo moja. Amini juu ya kitu kimoja. Nataka nimwambie Mungu, na Mungu anakwenda kukutoa hapo. Mungu amesema na sisi. Hiki ambacho nilikuwa ninaongea ni ujumbe kwa ajili yetu. Kuna mahali unapaswa uamini. Wewe njoo huku, usiende huko nje, njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Usikimbilie nje, njoo huku kwangu. Nakuita, njoo. Njoo. Sikiliza nikwambie. Kama Eliya aliomba mvua isinyeshe, akasema ikawa. Musa anasema ardhi ifunguke, hawa watu waingie humo ndani shimoni, ikafunguka. Mungu hajabadilika. Mungu hajabadilika. Naweza kusema hicho ambacho unakwenda kuamini leo, wewe mwenyewe umekiendekeza, umekilealea. Mungu anataka kiondoke kisiwepo. Mungu anataka kiondoe hicho kisiwepo. Kuna watu shetani kawabebesha vitu vya kufisha na wanaamini kufa badala ya kuishi. Mungu ananiambia badilisha mtazamo leo. Mungu anataka kukuponya. Glory to God. Mungu anataka kukuponya.
Imekwisha hiyo. Dokta, imekwisha hiyo. Pokea muujiza wako. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna mahali Roho wa Mungu ananiambia unatamani kuvuka, umekuwa hauvuki. Majira yalikuwa bado, lakini sasa Mungu anataka kukutoa hapo. Nyosha mikono yako juu. Usipige makofi, nyosha mikono yako juu. Roho wa Mungu yuko serious sana, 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 sana. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ajapo wahuzunisha atawarehemu, kwa sababu moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kuugua kwa mwenye haki na maumivu yake ni maumivu ya Mungu nafsini mwake. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Ninaona watu wanafunguliwa. Jiachie tu, Mungu anakufungua. Usifikiri na kuombea. Nimeambiwa ni nyosha mikono yako, kuna nguvu inapita sio kawaida. Usifikiri nitakuja kuwekea mkono wangu. Kuna nguvu ya neno la Mungu. Mungu amelileta hili neno kwa sababu amekuona unakopita, ameona maisha unayopitia. Pokea muujiza wako, pokea. Pokea muujiza wako, ndio, pokea. Pokea sawa sawa na Mungu anavyokuwazia. Pokea. Kuna mzigo Mungu anataka kuuchukua. Umebeba sasa yatosha, na hustahili kuendelea kubeba tena. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako imeugua vya kutosha, vya kutosha. Uchungu umeunywa kama maji ya uchungu. Mungu anataka kuburudisha moyo wako. Anataka kuleta faraja na furaha juu yako. Utayaona yale hukutegemea kuyaona. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msaidie huyo. Sogea hapa. Mungu anachukua huo mzigo. Hautabebeshwa tena. Miaka ya kubeba huo mzigo imeisha, imekoma. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Bebeni kila kitu muondoke navyo vyote. Haya, mauti chomoka na usirudi tena. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Sogea, sogea, sogea. We muinde anakoelekea. Kuna uponyaji wa ajabu unapita kwa huyo dada. Kuna uponyaji wa ajabu unapita kwa huyo dada. Pokea uponyaji. Msiba wako umeisha. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna operation inapita ya moto. Pokea. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimeamini siku ya leo ndiyo ile siku uliyosema utamweka adui yangu chini ya miguu yangu, na msiba huu sitauona tena juu ya maisha yangu. Naamini hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Naamini hivyo. Mashetani sikieni, ninaamini msiba huu hamtauleta kwangu tena. Msiba huu mwisho wake ni leo. Leo ndio mwisho wa msiba huu kwa jina la Yesu. Na mzigo huu sitaubeba tena kuanzia leo kwa jina la Yesu. Jesus. Yesu, uliniambia siku kama hii utabeba mizigo yote waliobebeshwa watu wako na maadui zao. Umeutoa mzigo kwenye bega la mtu huyu. Toa mzigo kwenye bega la mtu huyu. Wewe ndiye unayepumzisha watu wako waliolemewa na mzigo. Mzigo wa mtu huyu umemlemea. Yesu, mpumzishe.
Pumzisha, pumzisha nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mzigo unaondoka, jiachie mbele za Mungu. Kuna mzigo unakwenda. Jesus. Pokea muujiza wako. Funga kinywa, ondoka haraka. Pokea muujiza wako. Kaa taratibu. Jesus. Dada simama. Hebu simama. Simama, nyosha mikono yako juu. Yes. Haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako Mungu anaijua. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Mungu Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ulikuwepo na umekuwepo kwa ajili ya kutuhudumia. Asante kwa uaminifu wako. Hebu unaisikia kichwa kinauma kwenye macho, simama. Unasikia kichwa chako kinauma kwenye macho, simama. Njoo hapa. Njoo hapa. Sikia kuna mtu kichwa kinauma kwenye maeneo ya macho, kwenye mishipa ya macho. Nyosha mikono yako juu. Mungu ananiambia naenda kuponya. Hicho kichwa sio cha kawaida. Jesus. Asante Yesu, kwa sababu leo ndio siku ya uponyaji wa kichwa cha huyu mtu. Funike na nguvu yako, na nguvu yako, nguvu yako imfunike kuanzia utosini mpaka nywele za miguu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najua umekuja unaamini kupona na unapona. Kama umekuja kuigiza utaondoka kama ulivyo. Umekuja hapa mbele kupona. Kwa hiyo ninaamini unapona, hutatoka kama ulivyokuja. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu. Mweke chini. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Adui uliyeshikilia hicho kichwa ondoka sasa hivi nisikuone. Achia kichwa chake, achia na macho yake haraka. Haraka. Na huu uzito ulioweka kichwani toa haraka. Ondoa haraka, haraka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ondoa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu tukufu wako ufunike kichwa chake. Nguvu ya uponyaji pite, pite. Nguvu ya uponyaji pite. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. We binti, hebu sogea hapa. We mwenye nguo nyekundu hapo. Sogea huku kwangu. Sogea, jikaze. Hautaondoka nao hao. Leo ni mwisho. Mwisho. Pokea kwa jina la Yesu. Mauti, achia, achia hiyo nafsi. Achia hiyo nafsi. Mauti achia. Asante Yesu. Binti, hebu sogea hapa. Weka mkono wako kifuani. Mungu ananiambia unawaza sana. Adui anapatia mlango kwenye kuwaza sana. Haya adui, achia nafsi yake, ondoka. Na usirudi tena, usirudi tena, usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchungu toka kwenye nafsi yake, toka, achia uchungu, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi.
Kwa jina la Yesu. Pokea furaha. Pokea amani kwa jina la Yesu. Amen. Hebu niambie, unasikia kichwa kinauma? Unakisikia? Umepona. Binti, hebu njoo. Unajisikiaje? Vizuri. Sioni kama uko vizuri. Adui, haya, ondoka haraka. Ondoka kwenye fahamu zake. Toka kichwani haraka. Kimbia. Nalivunja lile agano mlilofanya naye na wamfungua leo. Funguka kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Hapo sasa safi. Hebu sema amina. Sema amen. Kwa sauti sema amen. Hebu sema kwa sauti. Tena. Tena. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu nakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya wakati ulionipa kusema na watu hawa walioitwa kwa jina lako, walionunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo, walionunuliwa kwa mateso na maumivu makali pale Golgotha. Bariki watu wako na neno hili likazae matunda kwenye maisha yao. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.